Asante. Mimi naitwa Mwalimu Priska Pasco Miala, mkuu wa division ya elimu awali na msingi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Mafunzo yanayotolewa hapa yanashirikisha walimu pamoja na wazazi, ambayo lengo kubwa ni kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kwa walimu na wanafunzi kwa shule zetu za msingi zilizopo Halmashauri ya Jiji la Dodoma.
Mimi naitwa Mwalimu Selina Shirati, ni afisa elimu taaluma, divisheni ya elimu awali na msingi, halmashauri ya Jiji la Dodoma. Lakini pia ni mratibu wa mafunzo ya shule bora katika halmashauri ya Jiji la Dodoma. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo yanawawezesha wenyeviti wa kamati ya shule pamoja na walimu wakuu na waratibu elimu kata.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amon Sebiga, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Dodoma Makulu. Lakini katika mafunzo haya mimi ni mwenyekiti wa mafunzo. Katika mafunzo haya ambayo yanahusu shule bora, ambapo tupo kwa siku mbili, kwa siku tatu na leo ni siku ya pili sasa.
Yameanza tarehe 6 na tunategemea yataisha tarehe 8 kwa awamu ya kwanza, na kwa awamu ya pili tutaanza tarehe 9 mpaka tarehe 11. Kwa hao waliopo leo wana mafunzo ni kata 20, kata 21 kati ya kata 36. Kwa hiyo kata zilizobaki zitafanya kuanzia hiyo tarehe 9 mpaka tarehe 11.
Lengo la mafunzo haya, moja ya malengo makubwa matatu ni kutekeleza malengo makuu ya elimu bora ambayo ni kuboresha ufundishaji na ujifunzaji, kuimarisha mifumo ya ufundishaji na ujifunzaji, kuimarisha elimu jumuishi katika shule zetu, na mwisho wa siku kuangalia usalama wa mtoto katika shule zetu.
Tumejifunza mambo mengi, lakini yakiwamo masuala ya UWaWa kwa maana kwamba ni ushirikiano wa wazazi na walimu. Faida itakayotokana na UWaWa ni kwamba UWaWa kwanza utajumuisha, utakuwa unashirikisha wazazi wote.
Ninaamini kabisa umoja au ushirikiano kati ya wazazi na walimu utaleta ufanisi wa ujifunzaji na ufundishaji katika shule zetu, kwa sababu mtoto au mwanafunzi analelewa na hawa watu kwa ukaribu zaidi. Akiwa nyumbani analelewa na mzazi, na akiwa shuleni analelewa na mwalimu. Kwa hiyo hawa watu wanapaswa kuwa na ushirikiano katika kumlea mwanafunzi au katika kumfundisha pia, kwa sababu kujifunza au kufundishwa sio nyumbani tu, sio shuleni tu, ni pamoja na nyumbani.
Na ushirikiano wa wazazi na walimu ni ya muhimu sana, kwa sababu yanataka kushirikisha wazazi katika ujifunzaji. Yanaingia katika malengo manne ya shule bora, kwa maana ya ujifunzaji, yani kuboresha ujifunzaji, kuboresha ufundishaji, kuimarisha mifumo kwa maana ya mawasiliano na kuimarisha ujumuishi.
Sasa mpango huu unataka sasa kuhusisha, kushirikisha wazazi na walimu, kwamba mzazi, mwalimu akiwa shuleni yeye ni mwalimu wa kufundisha darasani, lakini wakati huo ni mlezi. Lakini mzazi naye akiwa nyumbani ni mlezi pia, abadilike kuwa mwalimu. Kwa hiyo huu ni mpango mzuri sana, mimi nimeona mpango mzuri sana. Lakini faida na umuhimu wake ambao tumejifunza na mimi niliuona siku mbili ni kwamba faida kwanza, utapunguza utoro.
Kuna baadhi ya watoto ambao ni walemavu au wana mahitaji maalum wameachwa na kusahaulika kule wapi? Kule majumbani au mtaani. Lakini kwa kushirikiana na wazazi watatusaidia kuwatambua hao watoto, na hao watoto basi watapata elimu ya kuwa Madarasani. Lakini pia wanapofika darasani, hii elimu tunayotoa itawasaidia hata walimu kujua kwamba namna gani wanaweza kuwasaidia watoto wale katika swala zima la ujifunzaji na katika swala zima la ufundishaji.
Kwa hiyo mafunzo haya yanayotolewa yanaboresha ushirikiano au yanaimarisha ushirikiano wa walimu na wazazi, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zinazozikabili shule zetu, ikiwepo swala la lishe shuleni, utoro wa wanafunzi, uboreshaji wa miundombinu na utengenezaji wa samani. Kwa hiyo hawa watu wawili, yaani mzazi na mwalimu wakishirikiana, ni njia mojawapo pia ya kusaidia kutatua changamoto zinazozikabili shule zetu. Hivyo naona mafunzo haya ni ya muhimu sana, na ninawasihi wazazi wengine waweze kushiriki au hata kujifunza kutoka kwa hawa ambao wamehudhuria mafunzo haya.
Wazazi kwa sababu wamekuja wawakilishi ambao ni wenye viti wa kamati za shule, mwitikio ni 100%. Kwa hizi kata zote 20 ambazo leo zimefanya mahudhurio, zilianza kuja jana, mahudhurio ni mazuri na ni 100%. Wenye viti wote wapo, walimu wakuu wote wapo na waratibu wote wapo. Kwa hiyo tuna imani kwamba haya mafunzo yatawafikia inavyotakiwa.
Lakini kitu kingine ni kwamba tunaenda kuangalia watoto wenye mahitaji maalum. Wenye mahitaji maalum, watoto wenye mahitaji maalum, hata jamii inaona kwamba huyu mtu hapaswi kupelekwa shule. Tumeona kwamba umuhimu mwingine wa mpango huu ni kubainisha watoto wenye mahitaji maalum waandikishwe shuleni, wakapimwe kwenye vituo vya yaani kwenye kituo. Kwa mfano kama hapa sisi ya jiji tunacho kituo kiko Nkuhungu ambacho tutahitaji watoto wote sasa wakishabainishwa, kwa sababu hii program inafundisha wilaya nzima. Kwa hiyo kokote atakakokua, hata kama akiwa Mkoyo, itabidi aende Nkuhungu, kituo cha Nkuhungu apimwe ili aweze kupata elimu. Asante sana.